أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na durusu zetu baada ya kuwa tumezisimamisha kwa muda na tunaomba radhi sana kwa sababu ya majukumu na safari safari, lakini alhamdulillah tutaendelea nazo kadri Allah atakavyotuwafikisha. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa zetu za Riyadhus Salihin. Lakini waumini wengi niliokutana nao ambao tulizungumza nao kuhusiana na mwendelezo wa hizi darasa zetu, kuna ambao waliomba kwamba kuna maudhui ambayo ilibidi tuizungumzie, na hiyo maudhui nilitoa katika khutba ya Aljumaa wiki mbili zilizopita, na kwa sababu ya mazingira ya khutba mara nyingi inakuwa ni dakika 15 zikizidi sana 20. Kwa hiyo mtu anakuwa hana uwezo wa kueleza kwa kina na kufafanua, anaweza kuwa anatoa tu ujumbe watu waondoke nao. Lakini baadhi ya walioswali katika Aljumaa ile au waliopata kuzifuatilia zile klipu ambazo tunazirusharusha katika mitandao ya kijamii wakasema, Sheikh, ukipata fursa ya kuzungumzia swala hili katika moja ya darsa zako katika Masjid Taiba, basi tunaomba ulizungumzie, ulifafanue, na sisi tupate nafasi ya kuhoji na kuuliza, kwa sababu katika khutba hakuna maswali na majibu, bali kuna khutba kwisha kazi. Na mimi nikaona nitumie fursa ya leo kuizungumzia mada hiyo kadri Allah atakavyotujalia. Awali yote, ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1445. Mwaka mpya wa Kiislamu tangu dola ya kwanza ya Kiislamu iliposimama katika mji wa Madina mpaka sasa hivi ni mwaka 1445. Na mwaka wa Kiislamu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wasiokuwa na uelewa tu ambao wanazungumzia swala la mwaka wa Kiislamu kwa ni bid'a, ni uzushi. Sawa, eh? Lakini mwaka wa Kiislamu ni sunna iliyosuniwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokaa kutafakari kwamba tutawekaje historia yetu ya Kiislamu, wakakhtalifiana. Wako waliosema tutaweka pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, kuanzia pale ndio itakuwa tarehe moja. Wako wengine wakasema hapana, tuweke tarehe ya Kiislamu pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, alipokuwa na miaka 40, wahi ulipokuwa inateremka na surat Iqra iliposhuka, kuanzia tarehe ile hiyo ndio tarehe moja katika tarehe za Kiislamu. Lakini wengine wakasema hapana, tarehe moja katika tarehe za Kiislamu ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, alipohama kutoka Maka kuja Madina na kutengeneza dola ya kwanza ya Kiislamu. Pale ndio historia ya Kiislamu ilipoanza. Hawa waliotofautiana katika masala haya sio mimi na wewe, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwa kusema, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin al-mahdiyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu watakaokuja baada yangu mimi. Kwa hiyo chochote ambacho kilianzishwa na makhalifa, ijtihadi ya makhalifa waongofu ni sunna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuja kusema kwamba hii haikuwepo katika uhai wa Mtume, hakufanya hichi kitu, hakuweka. Sasa walifanya masahaba zake, yeye hakuwepo, lakini alituhusia sisi tushikamane na sunna zake, mwendo wake na mwendo wa makhalifa waongofu. Kwa hiyo tuko katika mwaka 1445 wa Kiislamu. Tuseme alhamdulillah, kwa sababu ni safari ndefu ndugu zangu Waislamu, safari ndefu tangu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah mpaka sasa hivi ni safari ndefu Uislamu umepita ndani yake. Umepita katika mabonde, katika milima, katika mauaji, katika uadui, katika vitisho. Ukisoma historia ya Kiislamu Utaona jinsi gani ambavyo Uislamu ulikuwa kuanzia mwanzo unakusudiwa kuzimwa kabla haujasambaa. Na imamu wetu Allah amjaze kila la kheri ametusomea kwa sauti nzuri kabisa katika swala yetu hapa aya inasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim. Maadui wa Uislamu walikuwa wanataka kuizima nuru ya Uislamu biafwahihim, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa isipokuwa aitimilize nuru yake. Kwa maana nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala atailinda dini yake. Imepita katika mambo mengi sana. Kuna wakati ndugu zangu Waislamu walikuwa wanachinjwa kama kuku mpaka katika ile mito inayojulikana kama Dejla na Furat iliyoko Iraq na Syria, ilibadilika rangi ikawa rangi nyekundu. Watu wanaitwa Mamongols, Matatari, lugha nyingine wanaitwa washenzi. Walivamia miji ya Kiislamu na walikuwa wanawachinja Waislamu kama kuku kwa ajili ya kuuteketeza Uislamu. Lakini subhanallah, wenyewe wakageuka wakawa Waislamu. Wamekuja kuuteketeza Uislamu, wamewachinja Waislamu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akawapa uongofu, wakaiona nuru na wamekuwa Waislamu. Sasa ukisoma historia ya mapambano dhidi ya Uislamu ndio utasema alhamdulillah, Uislamu umefika mwaka 1445. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa, watu wamejitolea muhanga. Kwa hiyo maudhui ambayo nitapenda niizungumze leo, ambayo nilizungumza katika khutba, ni maudhui inayohusiana na kitu kinachoitwa Islamophobia, al-khawf min al-Islam, uoga na uadui dhidi ya Uislamu. Hii maudhui ndugu zangu Waislamu ni muhimu sana kila Muislamu aifahamu, kwa sababu ukielewa utajua wewe kama Muislamu nafasi yako ni ipi katika kudhihirisha Uislamu wako na kuutetea Uislamu wako katika mazingira tulionayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an na anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba, hakika mtasikia sana kutoka kwa wale watu ambao tumewapa vitabu qablikum, kabla yenu nyinyi, wa min alladhina ashraku, na kutoka kwa wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtasikia nini? Adhan kathira, mtasikia maudhi na kero nyingi sana. Wa in tasbiru, lakini kama mtasubiri, watattaqu, na mkamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umur. Mambo haya mawili, kusubiri, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika mambo mazito anayotakiwa kushikamana nayo Muislamu. Aya hii aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya nuzul maulama wameizungumzia kwa urefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa ujumbe wa Uislamu na kuanza kuuhubiri, na hususan katika mji wa Madina, alifanyiwa vitimbi vya aina nyingi sana, majina ya aina nyingi sana, propaganda kubwa dhidi yake na dhidi ya Uislamu, mpaka ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu anapatwa na huzuni, maudhi. Ndugu yangu, kama mtu anakupa maneno machafu, anakukashfu, anakuchafulia jina lako, sawa, anakupa sifa ambayo huna, kama binadamu lazima utakereka, lazima itaingia katika moyo wako, lazima utashindwa hata kumwangalia usoni. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah akataka kumzindua, kumwambia wala tasmaunna, hakika mtasikia sana, min alladhina utul kitab, kutoka kwa wale waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu, Mayahudi na Manasara ndio waliopewa kitabu kabla yetu sisi Waislamu. Wa min alladhina ashraku, na kutoka kwa wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti gani kati ya Myahudi, Mnasara na mshirikina? Hakuna tofauti, wote ni makafiri, wote ni washirikina. Lakini zinapokuja Qur'ani ikawazungumzia, inawazungumzia kuwamaizisha uweze kuwafahamu. Waliopewa kitabu ahlul kitab ni alyahudu wan nasara, ni Mayahudi na Manasara. Hawa katika upande wa daraja wana daraja nzuri kidogo kuliko wale ambao hawajapewa kitabu na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanaabudu miti, wanaabudu wanyama, wanaabudu makaburi, wanaabudu nini. Huwezi kumlinganisha yeye na Nasara. Huyu ana asli Ya nini? Ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa ujumla wao kulluhum ashraku, mushrikin, wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya mushrikina kuna hizo darajati ambazo tumezungumzia. Kwa utakuta katika makundi haya matatu Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utasikia kutoka kwao maudhi makubwa sana. Ukiyasikia ufanye nini? Wa in tasbiru, kama mtasubiri kutokana na kauli hizo mnazozisikia, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umur. Ndugu zangu, nimeamua nigusie maudhui hii ili sisi kama Waislamu tuelewe vita ambavyo Uislamu unapigwa kwa vita hivyo, na sisi kama Waislamu tunapigwa katika vita hivyo. Sisi tupo duniani, hatuishi kisiwani, na yanayotokea maeneo mengine yanatuathiri kwa njia moja au vingine. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Uislamu unapigwa vita na kwa nini Waislamu wanapigwa vita? Swali muhimu sana. Je, wanatupiga vita kwa sababu ya majina yetu kama Waislamu, Muhammad, Ahmad, Abdallah? Je, wanatupiga vita kwa sababu ya madhari zetu, tunavaa kanzu na vibaragashia na wanawake wanavaa mabaibui, tunavaa kanzu fupi na ndevu ndefu, tunatembea na tasbihi? Tunapigwa vita kwa sababu tunaswali swala tano misikitini, ikiadhiniwa tu Muislamu anakwenda kuswali msikitini? La hasha. Ukiwa una ufahamu huo utakuwa bado hujaelewa vita dhidi ya Uislamu. Maadui wa Uislamu hawapigi vita Uislamu kwa sababu wanaswali swala tano. Wewe swali swala tano, ukipenda lala na msikitini, hakuna mtu atakayekugusa. Sawa ndugu zangu, vaa kanzu yako, iburuze iwe fupi, fuga ndevu zako, nyoa. Sawa, hakuna mtu atakayekugusa. Vaa kilemba, vaa baragashia, sijui paka wanja kwenye macho, sijui tembea na bakora, sijui vaa hijabu, vaa hii vitu maadui wa Uislamu haviangalii. Utapigwa vita kama Muislamu utakaposhikamana na Uislamu wako wote kwa ujumla wake. Ukawa unataka Uislamu wako utawale maisha yako, utawale biashara zako, utawale malezi ya watoto wako, utawale kazi yako unayoifanya, uachane na haramu, ufanye halali, uishi katika utamaduni wa Kiislamu. Hapo hutoachwa ndugu yangu Muislamu hata siku moja. Lakini kwenda kuswali msikitini unarudi, kwenda kuswali msikitini unarudi, familia yako iko hovyo hovyo, hakuna misingi yote, hamna maadili yote ya Kiislamu, huna madhara yoyote wewe. Endelea kufanya hivyo. Kaa msikitini, fanya dhikri mpaka asubuhi, leta adhkari zote unazozijua, sawa eh? Hamna mtu atakugusa tena. Ukiguswa watasimama wao na waingilia watu kwenye ibada zao, waacheni. Lakini njoo na falsafa ya Kiislamu katika uchumi, njoo na falsafa ya Uislamu katika malezi ya watoto, njoo na falsafa ya Uislamu katika uadilifu, njoo na falsafa ya Uislamu katika kupata viongozi. Hutoachwa, utapewa kila aina ya majina. Na huu ndio Uislamu ndugu zangu. Uislamu ni dini ambayo imekuja kama utaratibu wa maisha. Imamu ametusomea jazahullahu khairan kwa tunaswali hapa, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye ndio ambaye amemtuma mjumbe wake kwa uongofu na dini ya haki. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii ishinde staarabu zote, ishinde tamaduni zote zilizopo, iwe juu, isikaliwe juu. Ndio Uislamu unavyotaka hivyo. Uislamu haukaliwi, la yu'la alayhi. Uislamu unakaa juu ya kila kitu. Muislamu mwenye mfahamu kama huu ndio huyu ambayo lazima ataelekezewa uadui mkubwa dhidi yake. Lakini Muislamu ambaye anasema bana, dini yetu sisi ya kidarueshi bana, msikitini tu, ukishamaliza kuswali nyumbani na nini, unaleta adhkari zako, khalas, pepo ya Mwenyezi Mungu iko wazi. Ah, wewe shekhe, huna shida ya mtu yote. Sisi tumeelewana eh? Huna shida na mtu yote.
Unapewa na njia za kupita kabisa. Lakini Muislamu ambaye anataka Uislamu umtawale katika maisha yake na hakikishe kwamba dini yake ya Kiislamu inakaa juu, huyu ni lazima atapigwa vita. Kwa hiyo tunapigwa vita kwa sababu ya utamaduni wa Kiislamu. Hatupigwi vita kwa sababu sisi ni Waislamu kwa maana ya tumetamka shahada tu. La, utamaduni wa Kiislamu ambao unaendesha maisha yake ya kila siku. Ndugu zangu, vita dhidi ya Uislamu imepita katika hatua nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kuhubiri, kwanza kabisa kabla hajaanza kuhubiri, alivyoletewa wahi, Surat Iqra aya 5 za mwanzo, alivyoenda nyumbani kwa mke wake akiwa anatetemeka, Bi Khadija akamliwaza, akampa maneno mazuri, akampumzisha, kisha akamchukua Bi Khadija radhiallahu anha akampeleka kwa ndugu yake. Huyu ndugu yake alikuwa ni Nasara. Akamwambia, mume wangu ameona kadha kadha kadha, ameijiwa na kadha kadha, ameambiwa kadha kadha kadha. Yule mzee akasema, alichokiona kilichomfikia mume wako ndicho kilikuwa kinawafikia mitume waliotangulia, na Musa, Isa na wengineo, na atapatwa na matatizo makubwa sana. Natamani mimi ningekuwa niko hai niweze kumsaidia wakati huo, manake alikuwa ni mtu mzima sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuhubiri, ila ma tad'u ya Muhammad, unalingania nini? Sema ad'u ila la ilaha illa Allah wa ana rasulullah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na mimi ni mjumbe wake. Mzee mmoja wa Kibedui akamwambia, satuharab, utapigwa vita na makabila yote. Kwa nini? Haya maneno ni mapinduzi makubwa, sio maneno ya kuswali, ni maneno ambayo mtu akishayatamka kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa, kutiiwa, kusikilizwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, hana mshirika. Yaani wewe huna kitu kingine ambacho kitakuwa kinakuogopesha zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwongozo mwingine utakaoona ni sahihi zaidi ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mzee wa Kibedui akasema, haya maneno unayazungumza hutoachwa, utapigwa vita vibaya sana. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 yote aliyokaa Maka ilikuwa ni vita vitupu, hajapumzika. Miaka 10 amehamia Madina, ni vita vitupu mpaka anakufa, vita vinaendelea. Kwa nini? Kwa maneno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu wale walielewa haya ni mapinduzi ya kiutamaduni. Dini hii inakuja kuondosha tamaduni zetu ambazo sisi tunazo. Sasa vita hivi ambavyo Uislamu umepigwa karne zote hizi, hatuna muda wa kuizungumzia. Tunazungumzia vita ambavyo Uislamu unapigwa katika karne tulionayo. Ndio maana nikasema maudhui yetu tutazungumzia Islamophobia, vitisho na hofu dhidi ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya khilafa ya mwisho kabisa ya Kiislamu kuangushwa, tunajua sisi historia ya Kiislamu, lazima tuelewe vituo ambavyo umma wetu wa Kiislamu umepitia. Kituo cha kwanza ni kituo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 23 ya Maka, miaka 13 ya Maka na miaka 10 ya Madina, miaka 23. Hichi ni kituo cha kwanza ambacho kilitengeneza dola ya Kiislamu. Hatua ya pili waliopitia Waislamu ni al-Khulafa ar-Rashidun, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, utawala wao. Hii ni kituo cha pili. Kituo cha tatu ni ufalme ulipoingia katika masuala ya Kiislamu, daula inaitwa daula al-Umawiya, ambaye asili yake inatokana na Umawi, kina Muawiya ibn Abi Sufyan. Kipindi cha nne ni Banu al-Abbas. Kipindi cha tano ni daula al-Uthmaniya. Daula ya kwanza Madina. Daula ya pili Syria, Sham inaitwa. Daula ya tatu Baghdad, Iraq. Daula ya nne Istanbul, Uturuki. Hivi ni daula za Kiislamu ambazo zilikuwa zina makhalifa.
Na dola ya mwisho kuangushwa ni ya Waturuki mwaka 1924 mpaka 28 katika vita vya kwanza vya dunia. Dola khilafa ndio ikaangushwa pale. Kuanzia pale Waislamu wakawa hawana uongozi mmoja. Nchi za Kiislamu zikatawanywa, zikawa zimetawaliwa na nchi za kimagharibi. Sasa kuanzia pale wa magharibi waliweka nia ya kuhakikisha kwamba Uislamu hausimami tena kama dola ya khilafa. Utabakia kuwa ni vinchi nchi na nchi zao, lakini hautasimama tena. Na walitumia mbinu nyingi sana kuweza kuhakikisha kitu hicho hakisimami tena mara nyingine. Tupo katika karne hii tulionayo, mbinu kubwa sasa hivi inayotumika dhidi ya Uislamu ni silaha tunaizungumzia ya kuupakaza Uislamu sifa ambazo Uislamu hauna. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, takwimu zinaonyesha dini inayokuwa kwa kasi sana ulimwenguni ni Uislamu. Leo ukiangalia kwenye social media, kwenye YouTube, kwenye nchi za kimagharibi, Waislamu leo wananunua makanisa, wanayageuza, wanayafanya misikiti. Na mpaka sasa hivi ukiingia kuna michango mingi inafanyika kwenye social media. Kwa sababu gani? Ukristo katika maeneo ya nchi za kimagharibi kama dini haupo tena. Upo kitu kinachoitwa ustaarabu wa kimagharibi, utandawazi. Lakini Kristo, ule Ukristo hasa haupo. Watu hawaendi makanisani. Makanisa yalijengwa miaka mingi sana. Waislamu ambao wamehamia kule, waliokimbia kutoka katika nchi zao kwa sababu ya matatizo, wahamiaji, ndio ambao wanazaliana kwa wingi na ndio ambao wanashikamana na dini, na sasa hivi wananunua makanisa na wasiokuwa Waislamu wanaingia kwa wingi katika dini ya Kiislamu. Hili ni tishio kubwa sana. Watu wanaangalia miaka 20, 25, 30 inayokuja. Sawa? Nchi za Kiislamu za kimagharibi, dini ya Kiislamu inaweza kuwa inafikia nusu ya wakazi wa sehemu ile. Leo nchi kama Uingereza, nchi kama Ufaransa, dini ya pili kwa ukubwa ni Uislamu. Yaani inaanza madhehebu ya nchi ile kama ni Wakatoliki, dhehebu linalofuatia Waislamu, alafu inafuatia madhehebu mengine ya Kikristo. Na anazidi kukua kwa kasi. Sasa watu wameona mbali. Na ndio maana mwandishi mmoja anaitwa Huntington. Huyu ni mwandishi na ni mshauri katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani. Ameandika kitabu chake kinachoitwa The Clash of Civilization, mapambano ya tamaduni. Kitabu kipo katika mitandao kwa wale wenye uwezo kwenda kukisoma, ndio kukisoma. Kija tafsiri iko kwa Kiingereza bado. Nadhani kwa Kiarabu amekitafsiri. Kiarabu kinaitwa Istidam al-Hadarat. Kile kitabu amekiandika Huntington, yeye ni mtumishi wa serikali. Na ameelezea mule ndani The Clash of Civilization kwamba vitu ambavyo vitakuja kutokea sasa hivi katika zama tulizonazo ni mapambano dhidi ya tamaduni mbili au dhidi ya tamaduni tofauti tofauti. Akazungumzia utamaduni wa kimagharibi unaoongozwa na Marekani na nchi zote za magharibi, za utandawazi, demokrasia, haki za binadamu. Halafu akazungumzia utamaduni wa Kichina. Akaja akazungumzia utamaduni sijui wa akaja akazungumzia utamaduni wa Kiislamu. Lakini mwisho akasema tamaduni mbili ambazo ndizo zinazokinzana na yoyote katika hiyo itakayoshinda ndio utamaduni wake utatawala dunia, ni utamaduni wa kimagharibi wa utandawazi na utamaduni wa Kiislamu. Kwa njia pekee, maelezo yameandikwa kwenye kitabu chake, njia pekee ya wa magharibi kushinda ni kutengeneza Uislamu ambao wa magharibi wanautaka ule Uislamu uwe kama wanavyotaka wao. Sio kuwafanya Waislamu wasio Waislamu. Lakini kugeuza fikra za Waislamu wasiuelewe Uislamu wao kama ambavyo dini yao inavyotaka wauelewe. Wauelewe Uislamu kama wa magharibi wanavyotaka Waislamu wauelewe Uislamu. Ndio mbinu ambazo zinatumika. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuwatishia raia wetu na watu wetu kuhusiana na Uislamu kwamba hii ni dini hamagi, barbaric, ya kinyama, wauaji, hivi na hivi, kuwanasibisha na matukio mabaya mabaya. Kweli Waislamu wanayafanya yale na wengine wanafanya kwa kutumwa na hao hao wa magharibi, lakini lengo ni kuupakaza Uislamu ili watu waogope. Na hili lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunapozungumzia kuanzia mwaka 2001 Mpaka mwaka 2021, miaka 20. 2001 ni lile tukio la Septemba 11 linajulikana la kuripuliwa Marekani, majengo ya Marekani. Kuanzia pale mpaka tunapozungumza sasa hivi, vita kubwa sana ilipigwa katika Uislamu, na wale ambao wana umri wanaofahamu vitu kama hivyo, vita vilivyopigwa dhidi ya Uislamu na aina yote ya uchafu ulikuwa unalinganishwa katika Waislamu. Vyombo vyote vya habari vilikuwa vikiwazungumzia Waislamu vibaya. Hii ikapelekea wananchi katika nchi za kimagharibi wakiwa wakimuona Muislamu tu hivi ameingia sehemu, wanapata hofu. Na haya matukio, ndugu zangu, kama mnayafuatilia, yako mengi sana. Kuna Waislamu wengi tu, mtu kaingia kwenye ndege anasafiri Marekani, sio anatoka state moja anakwenda state nyingine, ameingia na ndevu zake na kanzu yake, akikaa kwenye ndege anaona nisipoteze muda nichukue msahafu nisome, anasema huyu anajiandaa kujilipua, huyu anajiandaa kujilipua, maana anasoma mwisho mwisho, maana hapa ukisikia tu Allahu Akbar ndege imeripuka. Kwa hiyo abiria wote wanasemaje? Wanabonyeza zile kengele, wanaita watu, tunataka yule mwenyekiti namba fulani ashushwe, asachiwe tena, hatuwezi kusafiri sisi. Shekhe, watu wengi wameteremshwa, wengi sana. Anakuja tu askari akamwambia, bwana, tunakuomba ushuke. Kwa nini? Tiketi yangu nayo, nasafiri na kwenda kwenye jambo hapa. Shuka shuka, tuna wasiwasi na wewe. Kwa nini? Madhari yake ya Kiislamu. Hii imetengenezwa na nini? Islamophobia. Vyombo vya habari vimemchora aina fulani ya Muislamu na kumuonyesha kwamba ni tishio. Kwa hiyo mtu ambaye anatishika na Uislamu aina hii hawezi kuusikiliza, hawezi kupata mawaidha yote ya Kiislamu. Ni moja katika mbinu. Lakini silaha hii ikageuka sasa ikawa silaha dhidi yao. Nchi ambazo zinajiita za demokrasia, haki za binadamu, waliokuwa na ndevu hizi na nini, sio tu wametoka Mashariki ya Kati, wao vijana wao waliosilimu sasa hivi wamejitambua kama Waislamu Marekani kabisa, mweupe na macho ya bluu, sawa, ana ndevu zake na ana kanzu yake. Sasa wanaanza na raia wao kuanza kuwabagua. Ikaanza kujitokeza haki za binadamu na vitu gani vinafanyika. Ikaonekana kwamba ile silaha haiwadhuru tu Waislamu, lakini inavunja mpaka ile misingi ya nchi zile. Sasa Islamophobia maana yake nini? Hili ainisho ambalo nalisoma hapa ndugu zangu limetolewa na Umoja wa Mataifa. Sio mashehe wamekaa wakazungumza, la, Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa hauna dini yoyote. Wanasema Islamophobia is a fear. Islamophobia maana yake ni kuogopa. It's a prejudice, ni upendeleo, hatred of Muslims, chuki dhidi ya Waislamu. Hao wanazungumza hivi sio Waislamu, ni Umoja wa Mataifa wameweka hiyo. Sawa, eh? Ambaye inapelekea leads to provocation, inapelekea uchokozi, kumchokoza Muislamu kwa maneno na kwa kauli. Inapelekea kwa hostility, yani uadui dhidi ya Muislamu. Inapelekea intolerance, kutokuwa msamehevu wa kidini. Ndio wale ambao wamekaa kwenye ndege wanasikia watu wanaongea Kiarabu, sawa, wanaongea lugha yao ya Kiarabu. Piga simu pale pale, nani njoo, kuna hatari huko, kuna watu wanaongea lugha ya kigaidi hapa. Bwana, nyinyi mnaongea, sisi tunaongea Kiarabu na hatuwezi kusafiri na watu wanaongea lugha aina hii. Hapa sisi tuko Marekani, tunataka wote waongee Kiingereza. Utanikatazaje kuongea lugha yangu bwana? Mimi na haki, mimi ni Marekani na na haki. Sema la, hawa wateremshwe bwana. Wanashushwa shekhe kwenye ndege. Intolerance, kwamba mtu ile usamehevu hata wa lugha tu ulikuwa haupo. Kwa sababu gani? Vita ambavyo vilikuwa vimepelekwa dhidi ya Uislamu. Sasa hii wanasema inapelekea katika maafa makubwa ya ubaguzi wa kijamii, yani jamii zinabaguliwa. Ilitokea katika nchi kama Marekani, Sweden, nchi za Scandinavia, hata Uingereza kwa baadhi ya maeneo, Canada. Watu wanakaa kwenye zile apartment ghorofa 10, 15, labda mtu anakuja Muislamu anakodisha apartment yake naye pale. Majirani wote wanaambiana, mgeni alioingia katika apartment ya jirani yako unamjua nani? Is a Muslim. Unaona ni Muislamu. Watu wanaanza kushtuka. Muislamu kaingia hapo, Muislamu kaingia, Muislamu kaingia. Wanawatahadharisha watoto wao, msicheze nao, msifanye hivi, waangalieni kamera zinaongezwa na nini. Mara wameshtaki, mara wanahama kwenye ile apartment watu 10, 15. Mfanya biashara anauliza, mbona mnahama? Kuna tatizo gani? Kuna huduma mmekosa? Sema, umemuingiza Muislamu pale. Basi nitamtoa bwana. Maana mfanya biashara hayuko tayari kukupoteza wateja 15 kwa sababu Muislamu mmoja. Mwanakwenda anakuambia, bwana samahani sana, tunakurudishia pesa yako, nenda katafute pango sehemu nyingine. Nimefanya nini lakini? Sema hakuna kosa ulofanya, nenda tukatafute sehemu nyingine. Sasa Watu wa masuala ya kijamii wakaona hii inapelekea katika ubaguzi wa kijamii. Ndio Umoja wa Mataifa ukaja na kutahadharisha kuhusiana na swala linaloitwa Islamophobia, na wakaweka siku maalum ya Islamophobia. Kama ilivyokuwa kuna siku ya ukimwi, sijui kuna siku ya wafanyakazi, sijui kuna siku sijui ya vijana, kuna siku ya mama, kuna siku ya mazingira, sijui kuna siku ya nini, kuna siku ya Islamophobia ya kupambana na tabia ya kuwachukia Waislamu. Hii iko Umoja wa Mataifa ambaye ni tarehe 15 Machi ya kila mwaka. Inatakiwa watu watoke, sijui wafanye maandamano, waweke mabango, sawa, hatuwachukii Waislamu, msiwachukie Waislamu, msiwabague Waislamu. Lakini mshawahi kuona inatokea hiyo? Huwezi kuiona kwa sababu imetolewa na Umoja wa Mataifa, lakini vyombo vya habari havikubali. Wana malengo ya kuwafanya watu wazidi kuichukia Uislamu na kutoukubali Uislamu. Sasa hii ni hofu ambayo ipo dhidi ya Uislamu na Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu tuna misingi yetu ambayo ni Qur'an na Sunna. Na hili ni jambo muhimu sana. Tunapozungumza hivi, tunazungumza sio kwa lengo la labda kuchochea chuki au nini, la, mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Tatizo kubwa, baadhi ya Waislamu wengine wanataka waonekane wazuri tu, yani sawa, huyu bwana Muislamu poa huyo, mzuri, yani hana shida na mtu yote na nini. Wakati wa Christmas anasherehekea, wakati wa Pasaka anasherehekea, wakati wa Eid naye yupo. Nini sasa tunaishi pamoja hapa, mchanganyiko. Umeelewa? Huo Uislamu wako shekhe, huo sio Uislamu wa Mwenyezi Mungu uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo wa kwako wewe mwenyewe. Tumsikize Mwenyezi Mungu anatuambiaje ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema Surati al-Baqara aya 120, walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara, hawatoridhika na wewe Muhammad na nyinyi Waislamu, Mayahudi wala Manasara, hata tattabi'a millatahum, mpaka ufuate utamaduni wao. Mila ni utamaduni. Na ukiangalia mufassiruna walivyozungumza, kwa nini Mwenyezi Mungu hajasema hata tattabi'a dinahum au hata tattabi'a alihatahum, mpaka utakapofuata dini yao au utakapofuata miungu yao? Akasema mpaka utakapofuata tamaduni yao. Sawa, eh? Ndio utamaduni wa kimagharibi. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mila yao ya kimagharibi. Kwa sababu unasara hauna mila, bali mila iliyotengenezwa ni mila ya kimagharibi. Hatoridhika na wewe hata siku moja mnasara au myahudi ukiwa umeshikamana na Uislamu wako. Ikiwa mila yako na desturi zako ni za Kiislamu, hatoridhika na wewe hata siku moja. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu ndugu zangu, sio maneno yangu mimi. Allah ametuzindua katika Qur'an. Kwa hiyo unapoelewa hilo, ina maana wewe ukiacha mila yako ya Kiislamu, ina maana unatafuta radhi za nani? Za Myahudi au Mnasara. Ukiacha mila yako ya Kiislamu, maana yake unatafuta mila za Myahudi au Mnasara. Ni lazima Muislamu awe na msimamo. Huna chuki na watu wa dini nyingine. Hatuambiwi tuwachukie watu wa dini nyingine, lakini vile vile hatuambiwi tujiteremshe, tuache misingi ya dini yetu kwa ajili ya turidhiwe na watu wengine. Hata siku moja Uislamu hausemi hivyo. Na ndio mushirikina wa Maka walivyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimpa ofa nzuri sana. Akamwambia Muhammad, tumefikia katika solution nzuri, tunadhani itakuridhisha. Hatuna haja ya kupambana. Huna haja ya kutukana miungu wetu, wala sisi kutukana Mungu wako, wala kuwatesa Waislamu. Sisi ni watu wa jamii moja, sisi wote Waarabu, familia zinaingiliana. Tumekuja kwako, tupeane muda. Nyinyi Waislamu muabudu masanamu yetu Lata wal Uzza wa Manata miaka miwili tuseme, wote mnakuwa washirikina kama sisi. Sawa. Alafu miaka miwili inayokuja sisi wote tunakuwa Waislamu. Tunaabudu kama unavyotaka wewe, tunapokezana. Mara mnaabudu, mara mnaabudu. Mara hivi tutakuwa hakuna, tutakuwa tuko balance, tutakuwa tumeshare, yani tuko sawa sawa. Fikiria fikra za kishetani hizo. Yaani kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaanza kuitafsiri ile kauli, Jibril anamteremkia, qul ya ayyuhal kafirun. Sawa, tena aya inateremka katika wakati wa Uislamu bado madhaifu.
Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamwabudu nitakachokiabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi kamwe sintaabudu mnachokiabudu. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu, tuweze kuchanganya dini. Mwanzo kabisa Allah aliweka bayana, huwezi kuchanganya. Leo Muislamu anataka aonekane mzuri, anachanganya dini. Kanisani yupo, msikitini yupo, sawa, sijui sehemu gani yupo. Wewe shekhe, una dini gani? Mwingine kavaa msalaba, nini sasa? Nimevaa tu urembo tu, halafu ni Muislamu. Huku ndio kulikataliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchanganya dini. Sasa Muislamu kushikamana na mafundisho yake na utamaduni wake, ukiacha kushikamana nao, maana yake unatafuta radhi za asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Radhi za nani? Za Mayahudi na Masara. Kwa hiyo hawatoridhika na sisi hata siku moja mpaka tupate mila zao. Aya nyingine Surat al-Baqara inasema waddan kathiru min ahli alkitab, ni mapenzi ya wengi, sio wote, wengi miongoni mwa watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau watawarejesha baada ya kuwa nyinyi Waislamu na imani, wakawarejesha mkawa mnamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, ni kutokana na husda tu zilizomo katika nafsi zao, hawapendi kuona mko kama Waislamu. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Surat al-Baqara hiyo inasema wala yazaluna yuqatilunakum, hawatoacha kuwapigeni vita. Fi'l mudhari', vijana wanaosoma nahwu, fi'l mudhari' almustamir, hawatoacha, sawa eh? Wala yazaluna, hawataacha kuendelea, yuqatilunakum, kuwa wanawapigeni vita, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wawatoeni katika dini yenu, in istata'u, kama wataweza. Na wataweza wakati gani? Nyinyi mtakapowaruhusu toke, mtatoka kwa hiari yenu. Lakini mtu akishikamana na Uislamu wake hawataweza kuwatoa katika dini yenu. Ndugu zangu, hizi aya tatu ni msingi wa imani yetu sisi kama Waislamu katika dunia tunayoishi ambayo imejaa maadui dhidi ya Uislamu. Aya hizi tatu. Leo ukiangalia nchi kama Sweden, baada ya matukio ya juzi ya kuchoma Qur'an, kuna matukio mengine mengi yametokea katikati na yanatokea mengi tu. Waislamu wengi leo ukifuata katika social media hizi za nje, wanahamasishana kuhama zile nchi, kwa sababu watu wameweka mikakati mibaya sana. Familia moja, mtoto wao ameenda shule, kufika shuleni kule sasa hivi wanafundisha masuala ya ushoga na kwamba jinsia sio mbili tu, kuna jinsia nyingine za ziada, kuna mwanamume, kuna mwanamke, lakini kuna mwanamume aliyobadilika kwenda mwanamke na kuna mwanamke aliyobadilika kwenda mwanamume, sawa? Hiyo ni jinsia ya peke yake. Ni mafundisho yale yameingia mpaka kwenye makatiba yao na kila kitu, na hata kwenye vyoo vile unapokwenda kwenye vyoo utakuta imewekwa picha ya mwanamume, sawa, men, women. Sasa hivi wameweka na choo cha tatu. Choo cha ngapi? Cha tatu, yani mtu ambaye sio men wala sio women anaingia huko. Mpaka mashuleni. Sasa mtoto amefundishwa kule, akarudi nyumbani anaambia wazazi wake, anaambia haram hivi na hivi na hivi. Mtoto kapata maelezo ya wazazi wake, kwenda shuleni, mwalimu anafundisha mtoto haiwezekani, hii haram, sijui na hivi na hivi. Unaona? Wale walimu wakamripoti, bwana, na mtoto hapa anafundishwa vibaya na wazazi wake, analelewa katika utamaduni usiokuwa utamaduni wetu. Wametumwa watu wa ustawi wa jamii, kamchukueni. Kwa hiyo Muislamu sasa hivi anaishi katika zile nchi, hana nafasi ya kumfundisha mtoto wake utamaduni mwingine usiokuwa isipokuwa ule. Kwamba mwanangu, kufanya hivi ni vibaya, hivi ni vibaya, hivi ni haramu. Akipata wakisikia ustawi wa jamii unakuja kumchukua, unamnyang'anya kutoka kwa wazazi kwa amri ya mahakama. Kwa sababu gani? Anamlea mtoto wake, anamnyanyasa, anamfanyia ukatili, anamlea katika utamaduni usiokuwa utamaduni wetu. Ananyang'anywa, anatolewa. Anakwenda kulelewa, anakwenda kumuona siku za Jumapili tu. Tena unamuona Unasalimiana naye, unampelekea chakula kama yuko magereza, lakini anaelewa vizuri kabisa. Lengo ni kumlea katika maadili yao. Sasa hii imeshaenea kwa kiasi kikubwa sana katika zile nchi. Kwa sababu gani? Vita. Hawataacha kuwapigeni vita mpaka wawatoeni. Hawataridhika na nyinyi mpaka hakishe nyinyi mnafuata tamaduni zao kule sasa, lakini inarudi kwetu. Yaani yanayotokea kule yanakuja kwetu, yanakuja. Nilikuwa najadiliana kwenye kipindi kimoja kwenye televisheni. Kama kuna watu walifuatilia wanaweza kuwa waliona mjadala huo. Ulikuwa unazungumzia sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Na mimi nilikuwa kama nawakilisha upande wa dini, lakini walikuwa watu wa ustawi wa jamii, walikuwa sio ajenti gani, sio taasisi gani, sijui wanaharakati gani. Wanachokizungumza ndio utajua mikakati inavyopangwa. Huyu bwana anazungumza, anasema sisi tunapambana dhidi ya ukatili, dhidi ya watoto wadogo. Ukisikia neno ukatili si unashtuka kidogo? Kuna mtu anaunga mkono ukatili? Hamna mtu anaunga mkono ukatili bwana. Ukatili kitu kibaya. Uislamu dinu rahma. Sasa muulize, unaposema msamiati wa ukatili unakusudia nini? Usifikiri kwamba ukatili maana yake kumchoma mtoto na pasi, kumfinya, sijui nini. Hiyo ni sehemu katika ukatili. Lakini wanasema ukatili mbaya sana ni ukatili wa kifikra. Bado ziko tamaduni ambazo zinamlazimisha binti kuolewa. Sikia hiyo. Bado ziko tamaduni ambazo zinamlazimisha binti kuolewa na asiyemtaka. Maana yake wanasema binti yako anapokuja kutoka chuo au shule, alafu anakuja na boyfriend wake, alafu anakuambia baba, huyu nakutambulisha ndio boyfriend wangu, sawa eh? Na nataka nioe. Wewe ukisema unasema nini, pumbavu wewe, sawa eh? Wewe ni mkatili, toka hapa nje, wewe ni mkatili. Huyu binti anakwenda zake kwenye deski la jinsia, anakwenda kukushtaki, mzee njoo, mbona unafanya ukatili? Huyu binti anataka kuolewa na huyu kijana. Lakini simjui amtokea wapi. Ana uhuru wake, lakini huwezi kumzuia. Sasa hao sio wako Marekani, Sweden, Denmark, wako nchini hapa. Nimejadiliana nao hivi, ni mtu kamezeshwa vitu, tamaduni zile za kimagharibi. Kwa hiyo wanakuja kufanya mashinikizo. Tunaposema tunakuja kubadilisha sheria ya ndoa, sio sheria ya nini, na vitu vingine vitaingia vidogo vidogo vingi ambavyo mwisho wa siku vimekufunga kamba wewe kama mzazi. Mtoto wako huna mamlaka naye, huwezi kumwambia kitu chochote. Leo katika nchi zile tunazozungumza za magharibi, huwezi ukamfanya mtoto wako hivi hivi, ukamfinya kidogo tu hivi. Akienda shuleni akiona kuna kitu chekundu, mwalimu anamwambia, "Hey, mbona hapa pekundu kuna nini?" Alikuwa anacheza, sema ukweli. Ulifinywa? Eh, ndio nilifinywa. Nani? Mama. Okay. Imeandikwa. Asubuhi askari wako mlangoni. Mtoto anachukuliwa kwa amri ya mahakama, anakwenda kulelewa kwenye kituo kingine. Wale ulizo ulimfinyia nini? Ah, ukatili dhidi ya watoto. Wakati sisi dini yetu ya Kiislamu inasema wafundisheni watoto wenu kusoma wakiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Wachapeni wakifika umri wa miaka mingapi? 10. Sawa. Tamaduni inatuambia kuwafundisha, kuwalea watoto katika misingi hiyo. Leo ipo inaingia katika nchi zetu, namba za simu za kupiga. Hatusemi kwamba wale wanaopiga walimu wanachapa watoto, hatuzungumzii hicho kitu. Tunazungumzia mamlaka ya mzazi kuweza kumlea mtoto wake katika misingi na maadili ambayo anataka mtoto wake akue katika misingi kama hiyo. Hivi ni vitu ambavyo ndivyo vinatengeneza utamaduni wa Kiislamu. Leo vinaondolewa katika jamii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo hali inatisha katika hili swala la Islamophobia ambayo tunalizungumzia. Ndugu zangu, wadui wa Uislamu au maadui wa Uislamu, vitu ambavyo wanavilenga ni vitu vitatu vikubwa. Kwanza wanailenga Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio mwongozo wetu. Kuilenga Qur'an kwa maana ipi? Kwa maana ya kuonyesha ni kitabu ambacho hakina uhalisia ndani yake, kumfanya Muislamu asiwe na mahusiano na Qur'ani yake na kuisoma Qur'an kwa kuifahamu. Yani kuhifadhi Qur'an ni kitu kizuri, lakini hata muhifadhi nchi nzima wenyewe hawashtuki. Wanachoshtuka ni kuitekeleza ile Qur'an kwenye matendo yenu ya kila siku. Hapo ndo utashtuka. Kwa hiyo wameilenga Qur'an, kuidhalilisha Qur'an. Na ndio maana tumeona Anajitokeza mtu mmoja anaomba kibali cha polisi, analindwa na magari ya polisi na silaha za polisi, anakwenda kwenye ubalozi wa Uturuki, anachoma msahafu hivi hadharani, watu wanauona, anaukanyaga chini hivi na askari wanamlinda. Na wakiulizwa wanasema haki ya binadamu. Nchi yetu ni nchi inaheshimu haki ya binadamu na uhuru wa maoni. Anatoa maoni yake kuonyesha kwamba hichi kitabu hakina maana yote. Yaani huyu anayezungumza hivi anazungumza kutokana na misingi ya nchi yake ya uhuru, demokrasia na haki za binadamu. Alafu anawashangaa nyinyi Waislamu na kasirika nini bwana? Huyu ametoa tu maoni yake. Na sisi nchi yetu ni ya kidemokrasia, iko hivyo. Sasa kama kweli nchi yenu ni ya kidemokrasia na uhuru wa binadamu, kwa nini mnazuia watu wasijenge msikiti? Kwa nini mnazuia msikiti ukijengwa usijengwe mnara juu? Nchi za Scandinavia jenga msikiti huwezi kuweka mnara, marufuku kwa amri ya serikali. Kwa nini mnazuia binti wa Kiislamu asivae hijabu chuoni? Si ndio uhuru wa kujieleza, uhuru wa maoni, kufuata dini yake? Kwa nini huku mnasema uhuru wa maoni, huku mnasema hapana? Hiyo ndio Islamophobia, kuogopa Uislamu. Kwa hiyo wanavunja misingi yao wenyewe dhidi ya Uislamu kwa sababu ya kuogopa tu dini tukufu ya Kiislamu. Uweze uelewe uongo na unafiki wa nchi za kimagharibi. Kinachotafutwa pale ni Uislamu usienee, Uislamu ni tishio kwa jamii za watu wa Ulaya. Kwa hiyo wameruhusu kwa makusudi msahafu uchomwe kwa sababu unasaidia ajenda zao za kuonyesha kwamba dini hii haina maana yote. Kitu cha pili kinacholengwa na maadui wa Uislamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameshafariki siku nyingi, analengwa vipi na maadui wa Kiislamu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia sira yake, mafundisho yake, sunna yake. Yeye ndio mfano wa kila Muislamu. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi Waislamu mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kizuri. Kila mtu ukimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima mtu amswalie sallallahu alaihi wasallam. Tunamswalia kwenye swala zetu katika kila sehemu, na ni ibada kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunawalea watu wetu katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawajamuona kwa sura, lakini kila mtoto wa Kiislamu ana mapenzi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukielewa ufahamu huu mpana tunaozungumza hapa, tutaacha malumbano ya maulidi, bid'a sio bid'a. Hivi vitu havina msingi katika maisha tunaishi sasa hivi. Kuna mambo ya msingi tunatakiwa tuyashughulikie. Je, sisi tunamchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio kiigizo chetu? Watoto wetu wanamsoma vizuri, wanamuelewa vizuri? Maadui wa Uislamu wamemsoma ili wamchafue, kwa sababu ni nembo ya Uislamu. Wamemchora cartoon, karagosi, nadhani mnafahamu. Yaani gazeti la mchora Mtume katuni kumuonyesha mzee mmoja wa Kiarabu muhuni muhuni, anapenda wanawake, sio anafanya nini na ndevu zake. Wamemchora kumdhalilisha. Inaenezwa mpaka kwenye mashule kila sehemu. Na wale watu wanaachiwa huru wafanye, uhuru wa maoni, uhuru wa kufanya vitu kama hivi. Wakati mtu yote akimchora kiongozi wa nchi tu wa nchi ile vibaya, siku ya pili watu wa askari wa usalama wa taifa kwa mlangoni, mbona wanamdhalilisha kiongozi wa nchi? Huyu ambaye anadhalilisha kiongozi wa umma wenye watu bilioni 1, hakuna mtu anamchukulia hatua yote. Kwa nini? Kwa sababu wanalenga kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba huyu alikuwa Mwarabu mpenda wanawake, mzee tu, hana maana yote, anapenda kumwaga damu. Kwa hiyo wamemtarget Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi kama Waislamu kupambana dhidi ya hizi mbinu, kwanza tuiweke Qur'an mbele yetu, tuwahifadhishe watoto wetu Qur'an, tuwasomeshe watoto wetu Qur'an, tuishi kwa misingi ya dini tukufu ya Kiislamu ambayo iko ndani ya Qur'an, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfanye kiigizo chema, ndio tutakuwa tunapambana nao. Tukilegea, generation zinazokuja zote zitakuwa zimekwisha athiriwa. Na kitu cha mwisho ni familia na utamaduni. Maadui wa Uislamu wanalenga katika familia, kwa sababu wanajua familia ndio inamkuza mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa katika dini ya kimaumbile ya Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, wazazi wake wawili ndio wanamfanya mmajusi, mnasara au myahudi. Wazazi wawili wanampeleka katika hizo dini nyingine, lakini mtoto ni Muislamu. Sasa maadui wa Uislamu wanajaribu kuivunja familia, na kuivunja familia, ndugu zangu, ni mchakato, sio kitu cha leo, yani cha mara moja, ni mchakato. Leo tunapozungumzia sheria ya ndoa ya mwaka 1971, Unajua ndugu zangu, sheria maana yake ikishapitishwa bungeni inakuwa sheria. Ni mimi na wewe tunatakiwa tutii sheria ya nchi. Ukienda kinyume maana yake umehalifu. Sasa maagent, mawakala wa fikra hizi wanapigia debe vitu ambavyo vinapelekea sasa hivi kuivunja familia, na watakaoathirika zaidi ni Waislamu, kwa sababu tunasema kuna clash of civilization, kuna mapambano ya tamaduni mbili, umagharibi na Uislamu, utandawazi na Uislamu. Sasa wanapokuja mtu kama mwanaharakati akakwambia mtoto bwana, ndoa za utotoni. Ukisikia ndoa za utotoni roho kidogo inashtuka. Ndoa za utotoni, nani anataka ndoa za utotoni? Nani atamwesha mtoto wake mtoto? Unazungumzia mtoto ni nani sasa? Sawa, kuna wanaharakati wanakuambia mtoto sasa hivi ni miaka 18. Lakini miaka 18 kwa mazingira sasa hivi bado mtoto mdogo, hajajua dunia sana. Akifika miaka 20, 22 ndio anaweza akaolewa vizuri. Chini hapo, sheria sasa hivi ya ndoa inasema hivi: mtoto aliyekuwepo chini ya miaka 18 anaweza kuozeshwa kwa idhini ya wazazi wake watakapokuwa wamemshirikisha, kama ni kadhi au mtu yote wa serikali au jaji au nani. Sasa tunataka kuzungumzia mtoto wetu, ikapitishwa ikaidhinishwa, mzazi anamwozesha mtoto wake kuanzia miaka 15, 16, lakini sheria ni miaka 18. Pale hutakiwi kupita kibali cha mtu yote. Sasa hii sheria haina ubaya wote, kwa sababu kila jamii na mazingira yake. Mzazi anapoona binti yangu mimi miaka 15, 16 sasa hivi amefikia sehemu ya kumuozesha, la sivyo ni hali hatari, yeye anatoa kibali, jaji anatoa kibali, harusi inafanyika. Wanaharakati wanasema hii ifutwe, hii ni kinyume cha haki za binadamu. Jaji, mzazi, nani, hakuna ruhusa kutoa kibali cha aina yoyote. Miaka 18 bado naye ni mdogo, miaka 20 mpaka 23 wanapigania hiyo. Waislamu tuko huko, sisi tuko kwenye malumbano ya maulidi, ni bidaa sio bidaa, sijui kitu gani, sijui barazanji, sijui na hivi fanya hivi, sijui kafuga ndevu, huyu kafanya hivi, anafungia swala hapa, huyu anafungia swala huku, Arafa ni wapi, Arafa ni lini? Sawa, tuko huko. Huku upande huu tumeacha sheria zinapitishwa ambazo zitakuja kutukaba kwenye koo na familia zetu, hatuzungumzii. Lakini watu wanafanya juhudi kuhakikisha vitu hivi vinapita. Umri wa kumwozesha. Sasa umri huu wanachokwambia ni haramu kuolewa, lakini kuzini, wafundishwe njia salama za kufanya zinaa, wafundisheni njia salama za mahusiano. Kwa hiyo wanafundishwa mashuleni njia salama, sawa eh? Kwa hiyo akifanya zile njia salama, maadamu ujauzito hujapatikana, mambo yanaenda vizuri, hakuna tatizo lolote. Lakini ukiwaozesha tu, shekhe, huko magereza. Sasa vitu kama hivi ndio vinatakiwa tuviangalie kwa kina. Familia ya Kiislamu ipo vipi? Leo tunapozungumzia masuala haya ya ushoga, yanaanzia kwenye familia kama tulivyozungumza. Kuna walimu wangapi wamekamatwa ndugu zangu? Watu wanafanyiwa semina, kuna walimu wanafundisha. Hali za shule zetu sio nzuri. Inawezekana wewe na familia yako umekaa vizuri, usifikiri huko kisiwani ndugu yangu. Kuna familia, kuna watu wameharibikiwa kabisa. Kuna shule moja ya Mtivila hapa, nadhani mmeisikia kuna kipindi fulani. Mtoto mmoja wa kiume amewalawiti wenzake 9. Anahojiwa na wataja majina fulani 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 fulani. Ameshakuwa, yani wale wameshakuwa wateja wake. Wewe nyumbani mzazi unakwenda kazini, unakwenda kwenye biashara yako, unarudi jioni. Umefanya mahesabu, umefanya homework, umefanya nini? Humuulizi, humfuatilii, mtoto kashaharibikiwa. Makusudi kabisa. Na hiyo kitendo kishakianza kigumu sana kukiacha. Yote inakusudiwa nini? Familia. Na mwisho wa siku wako watakaotetea haki zao. Mzazi ukiwa mkali sana, mzazi katili dhidi ya mtoto wake. Mtoto wake anataka kubadilisha jinsia awe mwanamke, anamzuia. Unanyang'anywa. Sasa tunaona kwamba iko mbali, haitafika, lakini subhanallah, zile nchi zina nguvu ndugu zangu. Tamaduni zao zina nguvu. Leo angalia mitaala ya watu wetu ambao tunayasomesha shuleni. Angalie kama mshawahi kupitia mitaala. Mara nyingi natolea mfano.
Leo mtaala wa darasa la tatu wa Kiingereza unaozungumza masuala ya relatives, unaambiwa Johnny na Fatuma, a man, a husband and wife. Mtoto wa darasa la tatu anasomeshwa John is a Fatuma's husband and Fatuma is a Johnny's wife, and they have children. Na wana watoto. Children are, wanatajiwa moja, mbili, tatu, majina mchanganyiko. Wewe unaona kama somo la kawaida la Kiingereza, mtoto wako anafundishwa shule yote ya hapa mjini hapa Iringa. Mtoto mdogo na picha zimechorwa pale. Unapandikiza nini katika kichwa cha yule mtoto? Kama masuala ya ndoa haya na masuala ya dini. John kampenda Fatuma, wameoana na wamezaa na watoto. Huyu mtoto darasa la tatu anapofikia umri sasa mkubwa, mzazi unamkazani, huwezi kuolewa, umemleta unajua dini gani yule? Kashapandikiziwa akiwa tangu darasa la tatu kwamba hivi vitu havina matatizo. Wewe leo unakuja kumkatalia kivipi? Shuleni, katika shule zetu silabasi hizo hazijawekwa kwa bahati mbaya, zimewekwa kwa ajili ya kutoa utamaduni ule. Waislamu wameshikana shikana sana na dini yao, hebu warudi katikati hapa. Mafundisho kama haya yanafundishwa. Kama tufuatilie familia zetu haziwi imara, unategemea nini ndugu yangu Muislamu? Ndugu zangu Waislamu, hali sio nzuri sana ya hii Islamophobia ambayo tunaizungumzia, na bila Waislamu kuwa makini, kusema kweli tutakuwa sisi ni askari dhidi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, sisi wenyewe bila kujijua. Kwa sababu gani? Fikra zako, mindset yako imebadilishwa. Unaweza kuona Waislamu wenzako kama bwana mushaddiduna hawa, sawa, ukajiona wewe ndio Muislamu poa mzuri sana na nini na vitu kumbe una, bila kujielewa kwamba fikra zako zote zimejaa magharibi. Uislamu ndugu zangu ni utamaduni, na kinachopigwa vita katika Uislamu ni utamaduni wetu wa Kiislamu. Na tunazungumzia Islamophobia ni jambo ambalo limeenea. Walichukuliwa watu darasani, watoto wa Kimarekani, wakaambiwa kila mtoto achore, amchore gaidi. Watoto wa primary schools, katika kazi walizopewa na mwalimu wao, assignment, kila mtoto amchore picha ya gaidi ambayo iko katika imagination yake. Unafikiri walichora watu aina gani? Sawa, eh? Chora Mwarabu mmoja na ndevu zake ndefu na kanzu yake fupi, macho yamemtoka hivi. Yaani asilimia kubwa darasani walichora watu wa aina hiyo. Unafikiri ni bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Ni vitu vinavyopandikizwa ndani ya vichwa vya watoto kuhusiana na Uislamu na Waislamu na hali jinsi ilivyo. Watu waliofanya ugaidi mkubwa duniani sio Waislamu. Sio Waislamu. Mtu ambaye ameua watu mamilioni ya watu, mtu kama Hitler, sio Muislamu, lakini usikie watu wakimzungumzia. Malizia alafu tutoe fursa ya maswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ametuzindua kuhusiana na swala la familia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi waumini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu kutokana na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzilinda familia zetu. Kila mtu ni masuul wa familia yake. Katika zama tulizonazo, bila kuwa imara katika familia yako, kuifuatilia familia yako, kuhakikisha wanasoma nini, kuwapeleka katika shule ambazo una uhakika watasomeshwa vitu vya msingi, kusema kweli tunapoteza vizazi kwa vizazi. Mkakati ni mkubwa na uharibifu ni mkubwa. Lakini kila Muislamu mwenye familia atakapokuwa na anajua masuhulia yake kwa familia yake na akachukua masuhulia hayo kuilinda familia yake, hii anakuwa anapambana na vita dhidi ya Uislamu.
Usitarajie vita dhidi ya Uislamu sasa hivi watakuja na mitutu na bunduki na nini kama walivyofanya Iraq, Afghanistan, sijui wapi wapi. Sasa hivi vita vinapiganwa katika bongo za watoto wetu, katika fikra za vizazi vinavyokuja, ndio vita vinapiganwa hapo. Kwa hiyo tuwe makini katika haya mambo tunayokwenda nayo. Tuwe makini na familia zetu, tuwe makini kama raia wa nchi yetu, kwa maana ya zile sheria ambazo zinapitishwa, je, zinalinda vipi maslahi yetu sisi ya kama Waislamu? Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa mimi na wewe tuwe navyo. Leo mashuleni alhamdulillah kuna vipindi vya dini. Tukiachilia mbali shule hizi, tunazungumzia shule za private, labda mtu anapeleka watoto wake pale ana uwezo. Tuzungumzie shule za hizi za public, ambao ndio watoto wengi wa Kitanzania wanasoma kule, asilimia zaidi ya 85 mpaka 90. Kuna vipindi vya dini kwa wiki mara mbili. Lakini je, walimu wanakwenda kusomesha? Swala kujiuliza, walimu wa dini ya Kiislamu wanakwenda? Wa upande wa pili wanakwenda kwa asilimia 95. Tumefanya utafiti sisi, asilimia 95 in time wanakwenda darasani kusomesha, lakini watoto walimu wa Kiislamu hawaendi. Sisi tunalumbana kwenye vitu vingine tu. Kwa hiyo watu wetu kule tumeacha kipindi cha dini kile, imekuwa ni sehemu za kucheza au kuingia katika darasa jingine la walimu wengine. Shule moja hapa mjini, sekondari Miomboni, miaka mingapi iliyopita, mabinti watano wa Kiislamu wamertadi, tano. Unajua maana ya kurtadi? Kutoka katika Uislamu. Tumekwenda kufuatilia sisi, tumeongea na mwalimu mkuu, sasa hamna mtu kawalazimisha. Si unajua nyinyi Waislamu mna vipindi vya dini lakini hakuna walimu. Sasa watoto wanacheza cheza sana. Kwa hiyo tunawaambia waingie kwenye vipindi vya dini nyingine. Walimu si wameshafika. Dini si dini tu. Sasa kule wanapoingia kule kuna maombi wanafanyiwa wanafunzi wenye mapepo sijui na nini. Kwa hiyo na wenyewe nao wanapandisha yale mapepo yale. Kwa hiyo mchungaji anaombea pale kwa jina la nini, kwa jina la nini, anapoa yale. Wakapona wale watoto. Baada ya kupona wakakubali kufuata dini ile. Sasa wazazi wao wameidhinisha. Kwenda kuzungumza na wazazi wao, mama zao wasema, sisi tunajua shehe, mtoto alikuwa anasumbuliwa sana, alikuwa anashindwa kusoma, alikuwa sio anafanya hivi na hivi na hivi, lakini amekwenda kwenye maombi kule, sasa hivi ametulia kabisa. Sasa tumeona aendelee tu huko huko. Huyu mama wa Kiislamu huyo. Sawa eh? Lakini tatizo liko wapi? Tatizo liko kwetu sisi kama umma wa Kiislamu. Kuangalia hali kama hizi. Nani atakayeshughulikia vitu kama hivi kama sio mimi na wewe? Leo tuko katika mwaka 1445 wa Kiislamu. Uislamu umetufikia kwa juhudi, jasho na damu za maswahaba na watu waliotangulia mpaka umetufikia sisi. Sisi tunafanya nini? Tunaufanya nini Uislamu? Tunauteteaje Uislamu katika vita kama hivi? Mpaka watoto leo katikati ya mji wanartadishwa kuwa sio Waislamu, na sisi tupo, na maustadhi wapo, na mashehe wapo, na misikiti ipo, wafanyabiashara wapo, lakini kila mtu na shughuli yake, kila mtu anaangalia anachokiona yeye. Hatuwezi kwenda hivyo katika vita tunavyokwenda navyo. Lazima kila Muislamu ahisi, na sehemu ya kwanza kuanzia ndani ya familia yako. Ndani ya familia yako. Baada ya hapo una uwezo mkubwa zaidi, utatoa awareness, mwamko kwa watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, vita dhidi ya utamaduni wa Kiislamu ni vita vikubwa, vinapiganwa na mataifa makubwa, sio kwa lengo la kukufanya wewe utoke katika Uislamu wako, lakini kukufanya wewe uwe Muislamu kama wanavyotaka wao uwe Muislamu. Yaani uwe Muislamu wewe wa swala tano, wewe swala tano unakwenda kuchukua mkopo wako wa riba, wewe swala tano una kimada wako nje unaishi naye, wa swala tano. Yaani wewe mambo haya mengine ya kijamii haya hayana uhusiano na dini. Ukiingia msikitini pale ndo hapa sasa nimeingia kwa Mwenyezi Mungu, hapa sasa kuja kufanya ibada sasa. Huko nje huko Mungu hayuko huko. Ndio Uislamu aina ambao wanakutaka uwe nao. Na wewe jipime kama Uislamu wako uko hivyo, subhanallah. Swala hapo tunaswali kwa siku haifiki hata dakika 50 Sheikh. Uislamu huko nje, uko dukani kwako, uko sokoni, uko kwa jirani, uko katika malezi ya watoto, uko katika muamala unafanyana na watu wengine. Ndio Uislamu huko huko. Hapa ni sehemu ndogo sana. Sasa lengo tunatakiwa sisi Uislamu wetu uishie katika kuswali swala tano, madhari zetu zile za Kiislamu, haki zako zile za nani unapewa zote, lakini utamaduni wako wote unawakabidhi watu wengine Wanakupangia jinsi ambavyo wao wanaona utamaduni unavyotakiwa kuwa. Lakini tunavyowalea watu wetu katika tamaduni za Kiislamu kuanzia wakiwa wadogo, ndio tunapambana na vita dhidi ya Uislamu na dhidi ya malezi ya Kiislamu. Na mturuhusu maswali inshallah kama yatakuwepo katika dakika chache zilizobaki. Karibuni sana.